Alilokuwa amelichukua kutoka kwa
Ambayo alisema askofu.
Askofu ni mmojawapo, aliuziwa na kijiji na dokumenti tunazo, tumeshaleta serikali ya kitongoji. Kwa hiyo kulikuwa na ujanja ujanja,
Ulifanywa na nani ujanja ujanja?
huu ujanja ujanja pamoja na huyu ulivyomgundua leo.
Baba askofu.
Kwa hiyo baada ya kuhangaika maeneo mbalimbali
Baba askofu unacheza na moto. Yaani nikijiaminisha kwa ushahidi umewadhulumu wananchi, baba askofu. Hey, utapata shida, unakaa kwenye wilaya yangu.
Basi Mheshimiwa DC, kabla ya hapo huyo Sharoni alikuja, tukaongea naye, tukamwambia maeneo yetu huna dokumenti yoyote, hakuwa na dokumenti yoyote, ila viongozi wa kijiji wakiongozana na nani, alikuwa kiongozi huyu nani huyu uliyemwambia ana makosa mengi,
Tuendelee. Na hana document. Abu.
Abu na mtenda, ndio huko alikokuwa, ndio yeye alikuwa na waeka watu ndani anawafunga kama huyu mama aliyezungumza hapa, mume wake aliwekwa ndani zaidi ya mara tatu.
Abu naye ni mjanja mjanja. Ameonewa.
Kwa hiyo hata tunachoshangaa hata watu wa ardhi ambao ndio wasimamizi wa ardhi wanaona eneo lina kesi, bado wanaruhusu defender zinaingia huku na bado wanasimamia bado, kwa sababu mimi ninavyojua sheria ya ardhi, kama eneo lina matatizo huwezi kulipima, lakini walilipima.
Jamani. Ndio.
Nimeanza nyuma kidogo. Sasa Sharoni akaja siku hiyo ujanja ujanja na viongozi, akawapa heka 150. Na zile heka 150 ni wakina Mtinge waliuziwa na kijiji, wakati kijiji hakina mamlaka ya kuuza.
Da.
Mheshimiwa, tumepata shida sana, watu wamewekwa ndani wengi, sio mara ya kwanza, miaka 10 na tunahangaikia. Basi mwishoni kabisa kamishna akaja akasema maeneo tumeshaona kwamba Sharoni hana mamlaka ya kuchukua eneo kubwa hivyo ya kamishna, na akafuta, akasema nimefuta, hana mamlaka.
Hayo yalikuwa maelezo ya kamishna wa mkoa.
Tukapewa siku 14 hao viongozi wa ardhi wilaya watupimie, lakini mpaka leo ni mwaka wa tatu wana
Unamkumbuka kiongozi mmoja wa wilaya?
si huyo aliyesimama hapo Mabula na mwenzake yule mwembamba.
Huyu mzee mnene mnene huyu. Hey.
Basi
Kumbe kikuracho ninacho ofisini. Hey, hey. Yeah.
tumekaa miaka 3, watu wanatafuta mbinu za kuingiza watu, mara aseme TBA, mara nini. Tukasema kama nani kamishna amesema Sharoni ambaye alikuwa mhusika hana chake, inakuwaje aliyeuziwa na Sharoni awe na chake? Kwa hiyo wakaanza mchakato huo. Tukaenda ofisini mwezi wa pili, wakatuambia hata nyie hamna haki. Halo? Hata nyie hamna haki, na hawa wametumia pesa zao kama nyie. Huyu TBA. Tukamwambia TBA alishaondolewa na kamishna, hizo ni ujanja mnaoleta kuzungusha miaka 3. Inawezekanaje siku 14 ziwe miaka 3 kama sio ujanja ujanja? Tukaambia sisi basi tuambie lini utatupimia. Wakasema mwezi wa 4. Mwezi wa 4 tumefika, hamna. DC akaja kama yule anaitwa nani? Yule mama. Acha Joketi tulianza naye, huyu wa mwisho sasa hivi. Fatma akatuita ofisini, akatuambia mwezi wa 4 tu nawapa majibu na muita kamishna. Mpaka wa leo hakuna majibu, ni ubabaishaji tu. Wananchi tunateseka kama mama anavyoeleza, heka 1200. Ukimuuliza Sharoni aliyenunua hana hata na niseme ukweli, Kabogo mwenyekiti alipewa barua kutoka mkoani, akaita wale wote viongozi waliokuwepo kipindi kile, wakahojiwa, yakaonekana ni majina ya ubabaishaji yaliletwa kwake, kwa Sharoni. Kwa hiyo mheshimiwa, sisi tuna sijui hata Ni Mwarabu huyo.
Huyo Sharoni yeye yuko wapi? Mwampashu.
Mtu anayemfahamu nani wa kijiji huyu.
Kwa hiyo alivyofariki mkajimilikisha baba askofu.
Huyu Mabula ana miaka 5 hapa, ameshakuwa kwake. Kwa hiyo anadanganya danganya watu tu, kuambia hapo, kuwadanganya viongozi wote wanaokuja.
Huyu Mabula huyu.
Miaka 15 mtu anakaa ni kudanganya watu tu. Sisi miaka 3 kweli inashindikana kutoa majibu ya kupima. Wanaenda kumdanganya kamishna, lile eneo sio lao. Bahati nzuri huyu Magoma naye alikuwa kwenye mkumbo akawa. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, kuna ubabaishaji mkubwa.
Huyu Magoma aliyeishtaki Yanga?
Hapana, alimshtaki Sharoni na akapewa eneo lake. Na sasa hivi hao hao akina Mabula
kusema Magoma huyu mbona anakuwa hivi?
Hao akina Mabula walikuwa wanasema mvamiaji, sasa hivi wanampa, ndio wamempa vibali vya kupima viwanja kule. Sisi wachovu tumekaa pembeni. Kwa hiyo tunaomba hao viongozi.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Dar es Salaam lakini na maeneo huku.
Unaishi Dar sehemu gani?
Niko nani Kimara.
Kwa hiyo kutoka hapo nenda Dar.
Naenda Dar na huku najenga.
Sasa leo unapanda gari ya DC tunaondoka wote.
Nitafurahi sana DC.